Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu Zitto Kabwe ni mbunge wa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho ndani ya bunge kina mwakilishi mmoja. Sasa naomba tu niwaeleze kitu kidogo ili ajikumbushe naye kwamba yeye kwa alivyo hawezi kuchukua nchi hii. Ajipange akaongeze wabunge na madiwani, lakini kuweza kuchukua nchi kirahisi hivyo, yani kwa ufupi tu, ndani ya bunge CCM peke yao wako 287 ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama vyote vya upinzani, chama kikuu cha upinzani hapa Tanzania ni Chadema, ndani ya bunge kina wabunge 63. Chama kinachofuatia ni chama cha Wananchi CUF kina wabunge 39, NCCR Mageuzi na ACT Wazalendo ni mbunge mmoja mmoja. Hawa wote ukiwajumlisha wanakuja wabunge 104, yani hata nusu ya wabunge wa CCM hawajafika. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Watanzania bado hawana imani na upinzani katika nchi hii. Bado hawajakuwa na mwelekeo thabiti wa kupewa nchi hii. Kwa hiyo badala ya kukaa kuwaza nchi hii, wawaze kwenda kuongeza idadi ya wabunge kwanza. Wawaze kutengeneza imani kwa Watanzania. Wawaze kuaminika ndani ya vyama vyao na nje ya vyama vyao. Kwa hiyo namkumbusha hiyo, yeye akiwa ni mbunge mmoja ajitahidi akaongeze idadi ya wabunge, na kwa ujumla chama kinahitaji wabunge wengi. Kwa hiyo aende akapambane kuongeza wabunge. Kwa ufupi, upinzani katika nchi hii na uonea huruma, kwa sababu kwa haya anayofanya daktari mwenyekiti wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari John Pombe Magufuli, possibly hata hii jumla ya wabunge wa upinzani waliokuwepo isirudi, kwa sababu Watanzania wanafurahia utendaji wa Mheshimiwa Rais na wanaridhishwa na matokeo yanayotokana na utawala huu wa awamu ya tano, ambao lengo lao ni kuibua matatizo ya Watanzania na kuyafanyia kazi, kutafutia masuluhisho. Kwa hiyo naomba tu kina ndugu Zitto na wapinzani wengine waende wakajipange kwa ajili ya kuongeza idadi ya wabunge kwenda kwa Watanzania waaminike. Lakini kusema watachukua nchi hii kwa takwimu za namna hii ni vitu vya kusikitisha sana. Kwa hiyo tunawaomba waachane na mawazo hayo. Chama cha Mapinduzi bado kiko imara na ni chama kinachoaminika mbele za watu. Kwa hiyo kwa haya naomba wakae wakijua hivyo kwamba kwa wao hata nusu ya bunge kuto kufika ni hali ya ajabu sana mtu kama huyo anaifikiria nchi hii. Lakini pamoja na hayo, naomba tuingie kwenye jambo jingine, utumiaji wa Kiswahili. Ndugu zangu, kwanza namshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kuitumia tunu hii ya lugha ya Kiswahili kama sehemu muhimu katika taifa letu. Wakati anaanza kuonyesha kwamba yeye ni muumini wa Kiswahili, watu wengi walifanya dhihaka, lakini sasa tunaona matokeo yake. Baadhi ya nchi zimekuwa tayari kutumia Kiswahili kama lugha rasmi, lakini pia ziko tayari kutumia Kiswahili kama lugha ya kitaifa katika hizo nchi. Haya ni matokeo ya kuonyesha kujiamini kwa rais wetu katika utumiaji wa lugha ya Kiswahili. Kwenye hili lazima tumpongeze sana, na tumeona juzi amesafiri, amepeleka vitabu zawadi kwa marais wenzie, vitabu vya Kiswahili. Hili ni jambo kubwa. Nchi nyingi zinatamani kuwa na lugha zao, lakini hakuna. Kuwa na Kiswahili ni tunu kubwa sana, lazima tuheshimu hilo. Kwa hiyo nampongeza katika utumiaji wa Kiswahili, lakini lazima tukubali jambo moja. Kama rais ni muumini mzuri wa Kiswahili, basi hata taasisi za ndani ya nchi zinatakiwa zisapoti jambo hili. Lakini kuna baadhi ya taasisi bado hazijaonyesha mwelekeo wa kusapoti utumiaji wa lugha ya Kiswahili. Na kwa mfano mzuri ni taasisi ya EWURA. EWURA Karibu nyaraka zake zote, yani documentation zote wanatumia lugha ya Kiingereza. Sasa kwa sababu rais amejitanabaisha wazi kabisa kwamba yeye ni muumini wa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo tunaomba taasisi zote zionyeshe kuthamini na kusapoti lugha hii ya Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha ya taifa na Watanzania wengi wanaongea Kiswahili kuliko lugha yoyote. Kwa hiyo taasisi yoyote iliyopo ndani ya Tanzania ionyeshe kuthamini na kuitunza lugha ya Kiswahili kwa kuitumia katika nyaraka zao. Kutoa maoni pia ni swala la elimu bila malipo. Mheshimiwa Rais ana nia njema sana katika swala la utoaji wa elimu bila malipo, na mimi nakubaliana naye sana, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa namba ya wanafunzi imeongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini pia imewafanya wanyonge, watu wa hali ya chini, watoto wao kuweza kupata elimu ya msingi na sekondari. Kwa hivyo hii elimu bila malipo ili iweze kuboreshwa, kunahitajika kanuni na taratibu ili kuonyesha wasimamizi wapo wa Mheshimiwa Rais wako pamoja naye. Na haya ni maoni, kwa hiyo natumai yatafanyiwa kazi. Natamani kuona wateuliwa wa Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanaochaguliwa na wananchi, iwepo sheria ama kanuni za kuwataka watoto wao wawe wanasoma katika shule za serikali. Hii itawapelekea wasimamizi katika serikali ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais na wengine wamechaguliwa na wananchi, wataweza kufuatilia swala la elimu kinaga ubaga, kwa sababu sasa hivi kinachotokea zaidi ya 95% ya viongozi wa bunge na viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, watoto wao hawasomi kwenye shule za serikali. Hii hupelekea usimamizi wa swala la elimu kuwa mdogo. Lakini ikiwa wabunge, viongozi walioteuliwa na rais wakawa wanasomesha watoto wao kwenye shule za serikali, basi naamini wataweza kulisimamia swala hili na tutaona matokeo mazuri ya usimamizi wao. Na mfano mzuri tunaweza kuangalia hayati baba wa taifa, watoto wake wamesoma kwenye shule za serikali na baadhi ya viongozi, na elimu ilikuwa na ubora mzuri na viwango vizuri, kwa sababu viongozi katika serikali walikuwa wanafuatilia. Lakini leo hii viongozi katika serikali hilo jambo halipo. Wengi wao watoto wao hawapo katika shule za serikali, na hii hupelekea wao kutokuwa na muda. Wapo watu wanamaliza miaka 5 ya awamu zao za uongozi hawajawahi kufika kwenye majimbo yao au katika jamii zao, kufika katika shule na kujua changamoto zao na jinsi gani ya kuweza kutafuta masuluhisho ya changamoto zao. Kwa hiyo haya ni maoni, naomba niyatoe yamfikie Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali waweze kuyafanyia kazi katika kuboresha swala la elimu. Lakini jambo jingine ambalo napenda pia kulitolea maoni ni uongezaji wa wigo katika walipaji kodi. Tumeona wazi kabisa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wanapambana katika kuhakikisha nchi hii watu wanaelewa umuhimu wa ulipaji wa kodi, watu wanajua umuhimu wa kwamba kodi zao ndizo zinazoleta maendeleo, na kadiri watakavyolipa ndivyo maendeleo yatakavyokuwa kwa urahisi zaidi. Lakini kinachotokea ni kwamba kuna mambo mengi na changamoto nyingi ambazo zinakuja katika kufanya haya mambo kuwa na uzito. Moja kati ya changamoto hizo, kutokuwa na wafanyakazi waadilifu, kutokuwa na watu wanaojua kwamba hii nchi ni yetu sote, wao wanajifikiria wao binafsi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mapendekezo kwa mamlaka ya mapato kwamba wafanyakazi wao wajue wanachokifanya, Ni kupigania maslahi ya taifa hili. Kwa hiyo wanapofanya vizuri katika masuala ya kodi hupelekea vizazi na vizazi kuona matunda walioyafanya. Lakini pia nina rai nyingine katika swala hili. Moja kati ya changamoto kubwa tulizokuwa nazo ni daraja kati ya mlipa kodi wa mwisho na watoza kodi, yani watu wa mamlaka ya mapato. Na mimi nilikuwa nadhani kuna haja sasa serikali ikaweza kuanzisha mfumo wa kuwa na watu wanaitwa Ward Tax Officers, yani maafisa kodi kata. Hawa maafisa kodi kata wataweza kuratibu shughuli zote zinazohusika za kikodi katika kata na mitaa ya kata husika. Lakini pia wataweza kutoa elimu nzuri kwa wafanyabiashara wetu kwenye hizo kata. Hawa maafisa kodi kata watakuwa na kazi nzuri na kubwa katika kutoa elimu ya swala zima la kodi. Kwa hiyo haya ni mawazo, natumai Rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Philip Mpango, lakini pia Kamishna Mkuu Dr. Muhede watayafanyia kazi, kwa sababu tukiwa na afisa kodi wezesha kuwavuta zaidi wawekezaji kwenye nchi yetu ili kuwezesha uchumi wetu kuzidi kupanda. Kwa hiyo kwenye hili naomba litiliwe mazingatio. Lakini la mwisho naomba nizungumze katika swala la uwekezaji katika ubunifu. Kwa ufupi tu, nchi nyingi zilizoendelea wabunifu ni watu wanaopewa nafasi kubwa sana. Wanapewa nafasi kubwa kwa sababu huleta outcome na kurahisisha mambo mengi kwenye jamii zao. Hii iko tofauti kidogo kwenye nchi zetu zinazoendelea. Wabunifu wamekuwa wakipewa nafasi ndogo na wamekuwa hawaungwi mkono. Lakini Mheshimiwa Rais ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye ni muumini katika kuamini wabunifu, na ndio maana juzi alifanya kikao na wabunifu wawili ambao walionyesha jinsi ambavyo wameweza kuzalisha umeme na kutatua changamoto katika jamii zao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.